Niulize.
Wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine.
Unanikodi?
Sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.
Kitu ambacho kina trend sana katika social media zote ni kuhusiana na Aslay. Aslay bana, baada ya kusikia hizo rumors kuhusiana na yeye kumpiga aliyekuwa mzazi mwenzake. Kama tukijua kabisa Aslay ana mtoto mmoja, na katika page yake ya Instagram aliposti clip hiyo kama ulivyoiona hapo na kuandika caption hii: nimesikitishwa sana na vitendo vya kupangwa vyenye nia mbaya dhidi yangu vinavyoendelea. Inasikitisha zaidi online media inapojiingiza kwenye michezo michafu ya hivyo kwa faida nisizozijua. Yaweza kuwa wamepewa pesa au wana sababu zao nyingine. Akaweka hashtag pale Global Online. Wamenikosea sana, sijui mtu anayeheshimika kama hashtag pale Eric Shigongo anawezaje kuajiri watu wasio na ukweli wakaenda kushiriki kwenye habari za uzushi namna hii, tena za kupangwa. Jioni ya leo wamesambaza video ya kupikwa ikidai kwamba eti mimi nimempiga mzazi mwenzangu Sonia. Ni habari ya kusikitisha mno. Sijamgusa kwa namna yoyote Sonia. Ninachokifahamu, kuna watu walifika nyumbani kwangu na kuanza kufanya fujo kwa sababu zao. Pengine ilikuwa kunilazimisha kufanya kitendo au vitendo vya ajabu kwa hasira, wakimtumia Sonia na kumshawishi aseme uongo. Namshukuru Mungu sikufanya kitu chochote kibaya. Nilimpigia Sonia kumuuliza nini kimetokea. Mwenyewe anashangaa, japo anakiri wapo watu wanaomshawishi kuongea uongo mwingi kuhusiana na jina langu. Sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachosikitisha sana kwangu na katika jamii ni jinsi vyombo vya habari vinavyoweza kutumika kusambaza uongo, chuki na kuharibu majina ya watu na biashara zao. Walioko nyuma ya mchezo huu mchafu tunawafahamu na wao wananifahamu. Wakati utawaumbua na Mungu pekee ndiyo shahidi wa ukweli. Ndugu mtazamaji, hiyo ndo caption ambayo ameipost Aslay ile 14 hours ago katika page yake ya Instagram na kuandika caption hiyo ndefu akisikitishwa sana na mwandishi wa habari huyo aliyesambaza video hiyo kuhusiana na yeye kumpiga mzazi mwenzake huyo. Sasa ndugu mtazamaji, na kuachia section hiyo ili uweze kucomment kabisa, na baadhi ya comment ambao wamecomment kumshauri Aslay alikuwa ni Salmin Swags wa OMIG, kundi la OMIG. Pole sana ndugu yangu, siku zote mti wenye matunda ndiyo hupigwa mawe. Na mwingine naye alikuwa ni Mtune Necessary. Haya utayaona na kuyasikia sana dingi, so usiwape attention hao watu. Wewe leta ngoma, debe zao zilipuke na midundo tu, watanyoka kishenzi yani. Ndugu mtazamaji, kama unavyoziona hapo, hizo ni baadhi ya comment ambazo wadau wamesikitishwa sana na kitendo hicho cha kuvuja kwamba Aslay amempiga mke wake wakati si kweli. Drop maoni yako hapo chini, nitafurahi sana ukidrop maoni yako, na pia kabisa usisite kutufollow katika page yetu ya Instagram, tunatumia tu @JrawwTz, utakuwa umetisha kinoma noma.
napiga au nilikugusa kukupiga.
Ni mimi wako JrawwTz, let's meet another time.
Hapana.
Nikuulize kitu chengine.
Unanikodi?
Sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Niulize.
Wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.